Bwana Yesu asifiwe. Hey, mimi naona mko chonjo. Mtu ya loudspeaker, songesha hiyo loudspeaker hapa, wananchi hawasikii maneno bwana. Wacha kuzubaa. Ama ni aje? Basi kwanza kwa watu wa Bungoma, mimi nawaambia asanteni sana kwa kutukaribisha hapa kwenu. Asanteni sana kutukaribisha Ingo, si ndio? Sisi tumekuja Ingo. Hebu mpatie huyu mtu apite hapo kidogo ndio tuweze kusikilizana vizuri. Asanteni sana. Songesha, songesha, hiyo ni maneno. Basi ndugu zangu watu wa Bungoma, mimi nimewatembelea leo ili tukubaliane, kwa sababu sisi ni marafiki. Sawa sawa. Kwanza mimi nataka niseme asanteni sana kwa sababu pale 2013 na 2017 mulitupatia nafasi ya uongozi, ndio tukasukuma hii gurudumu ya serikali ya Kenya, si ni kweli? Na mimi nimekuja hapa leo kwa sababu nyinyi mlikubaliana na sisi tutaunda serikali, si namna hiyo? Na hiyo serikali tuliunda pamoja na nyinyi, ndio tumetengeneza yale mambo tumefanya hapa Bungoma. Nyinyi mnajua wenyewe barabara ya kutoka hapa kuunganisha nyinyi na watu wa Bumula pande hiyo, saa hiyo inaendelea. Ile ya kutoka Musikoma kuteremka mpaka Buyofu iteremke mpaka Mungati inaendelea, karibu imekamilika. Ile ya kutoka Lwakhakha mpaka kule Chwele imekamilika, si ni kweli? Saa hizi tunajenga Naitiri inafika Misikhu. Tuko pamoja? Ingine tumeanzisha ni kutoka Musese mpaka ifike Nalondo. Tumeanzisha tena Anja kuteremuka Bukoholo mpaka Sirisia na baadaye iende Malakisi. Tunaelewana? 2013 watu ambao walikuwa na stima hapa Bungoma walikuwa watu 17,000, lakini leo tumefikisha watu 130,000 ambao wameunganishwa kwa stima hapa Bungoma. Na shule za shule tatu ama vyuo tatu ya teknolojia, lakini leo tumejenga shule zingine tano. Now we have 8 technical training colleges in this county of Bungoma. Tunaelewana? Tunaelewana? Lakini leo mimi nimefika hapa, sawa sawa, kwa sababu Waswahili wanasema safari ya kesho hupangwa leo. Ama ni aje? Ama huku Bungoma mnapanga aje? Si safari ya kesho? Si nafasi mwaka ujao. Nyinyi watu wa Bungoma mko na habari? Hata kama hamuna habari, muktasari mmekosa. Mko na habari? Jamaa moja hapa ananiambia mko na habari kamili. Mko na habari sio? Na mimi nimekuja hapa niwaangalie macho kwa macho, kwa sababu mimi nataka tukubaliane na nyinyi vile tutaunda hiyo serikali ya mwaka ujao. Si namna hiyo? Tunaelewana Bungoma?
Sasa sikizeni my friends, tulikuwa tumepanga pale awamu ya kwanza ya Jubilee, tukajenga reli, tukajenga mabarabara, tukaunganisha stima, tukajenga TTI. Awamu ya pili tulikuwa tumepanga mambo ya ajira ya hawa wangwana vijana. Tulikuwa tumepanga mambo ya kilimo. Tulikuwa tumepanga mambo ya matibabu. Tukaita Big Four. Lakini shida ya Big Four, tulitembelewa na marafiki wengine. Wakatuambia wacha hii Big Four ingoje. Kwanza twende tucheze rege. Tubadilishe katiba, ati tuongeze mamlaka ya rais, tuongeze vyeo ya viongozi, tuongeze sumuni mamlaka ya nani? Nyinyi mnanielewa? Hiyo program ikakwama. Tukaenda rege miaka 4. Mwisho Mungu mwenyewe akasimamisha rege. Na hawa wanaume walikuwa wanajigamba, oh, nobody can stop reggae. Reggae ilisimama haikusimama? Reggae ilisimama haikusimama? Ndio wawache kiburi, wajue Kenya ni yetu sisi wote. Kenya si yao peke yao. Nyie mnanielewa? Tunakubaliana? Sasa mimi nimekuja hapa kwa sababu hiyo serikali ya mwaka ujao tunataka kuondoa hii kiburi na tunataka kuondoa haya madharau. Kila mtu ajue Kenya hii ni yetu sisi wote. Nyinyi mnanielewa? Bungoma, mimi nimekuja hapa kwa sababu mimi nataka nikubaliane na nyinyi. Sawa sawa? Mimi nataka nikubaliane na nyinyi kwa sababu serikali ya mwaka ujao nimesema hivi, vile tulikuwa tumepanga ndani ya Big Four, mimi nasema serikali ya mwaka ujao lazima kwanza, kabla hawa wanaume wajatuambia vile tutabadilisha katiba, vile tutaendesha rege, vile tutabadilisha ili tuongeze viongozi ama nafasi ya viongozi, na vile tutaongeza mambo ya vyeo, kwanza wangoje tubadilishe uchumi. Wewe mnanielewa? Mimi nawaambia ngojeni kwanza tubadilishe uchumi, ili hawa vijana wetu hawa kwanza tuwapangie ajira, kwanza tuwapangie vile watapata kazi. Na mimi nasimama hapa, watu wa Bungoma, nataka niwaambie hivi mchana ya kwamba next year vile tulikuwa tumepanga ndani ya Big Four, tunaweka bilioni 100 katika miradi na mipango itakayopatia hawa vijana ajira kwanza. Nielewa? Binafsi hatuwezi kama viongozi eti tunachukua muda wetu ati tubadilishe katiba, tujiongezee vyeo, tujiongezee mamlaka, ili hali watoto hawa wetu tumewasomesha, wako na degree, wengine diploma, wengine certificate, lakini wanahangaika, hawana ajira, wameingia kwa madawa, wameingia kwa uhalifu, wameingia kwa mambo ya watoto wetu, they deserve better. Nyinyi mnanielewa jameni? Tunaelewana? Hiyo mambo ya kubadilisha katiba ni ukora na ubinafsi. And that's why I'm saying it here. Tunaelewana? Hakuna vile my friend, wewe nikuulize mtu wa hapa Bungoma, wewe kichwa yako ni mzuri, ati unasema ati hawa vijana wangoje waendelee kuhangaika, wako na certificate, wako na diploma, wako na degree, ati wangoje ati sisi viongozi twende tubadilishe katiba kwanza, tutengeneze kiti ya prime minister, sijui tutengeneze kiti ya nani, tutengeneze mamlaka mengine, tuongeze mamlaka ya rais. Sio ni ujinga? Sio ni ujinga? Hiyo ni ujinga bwana, hiyo ni ujinga ama namna gani? Kwanza priority katika hii Kenya, na mimi nasema hapa, Na mimi ndio naibu wa rais wa Kenya. I'm not a fool. Watu wawache maneno bwana. Tunaelewana? Mimi nasema hivi. Sawa sawa. Hii ujinga hii tutamaliza. Ama namna gani? Na hii ujinga tutamaliza na kura zenu. Tunaelewana? Mimi ninasema nasimama hapa. Mwaka ujao. Sawa sawa. Vile tulikuwa tumepanga ndani ya Big Four. Mimi hapa naibu wa rais nimesema mwaka ujao agenda namba ya kwanza, priority number 1 ni tuweke pesa ya serikali katika miradi na mipango itakayowapatia hawa vijana wa taifa la Kenya ajira kwanza. Yes. Sijui kama tunaelewana. Tuko pamoja? Jambo la pili, kwa sababu hii madharau lazima iishe. Ama namna gani my friends? Watu wasikue tu wanatuzungusha ati kazi ya hawa vijana ni kupiga makelele, kuwaimbia, kuwapigia makofi, ati tibim, tialala. Hapana, no, hapana, hapana. Hiyo ni upuzi bwana. No way. Sijui kama tunaelewana. Tuko pamoja? Number 2, mimi ninasema hivi, mwaka ujao, na nataka mnisikize kwa makini. Mwaka ujao tunasema 80%, wale wamesoma hapa wanajua, 80% ya biashara yote Kenya inafanywa na sekta ya micro, small and medium enterprise. Ni kweli ama si kweli? Hawa wafanyabiashara wadogo wadogo hawa ndio wanaendesha uchumi ya Kenya. Wao ndio wanaajiri watu wengi. Wao ndio wanaendesha uchumi ya Kenya. Na mimi ninasema hapa, vile mlisikia rais akisema juzi mashujaa, 80% ya hawa wafanyabiashara, si namna hiyo, ndio wanaendesha uchumi ya Kenya na ndio wanaajiri watu. Lakini hawa, na msichanganye, unajua ukisikia micro, small, medium, wewe mtu ya Bungoma Kiingereza isikusumbue. Hiyo micro ni mama mboga tu, ni ingine ni Kiingereza mingi ya bure. Nyinyi mnanielewa? Mnanielewa? Nasema hivi, mwaka ujao kwa mapenzi ya Mungu, John, please, wachana na hawa, wachana na hawa. Mwaka ujao tafadhali. Just hold on John, just please. Tafadhali. So mwaka ujao tunaelewana? Tunasema hivi, hawa wafanyabiashara wadogo wadogo hawa, kama sio jua inawahangaisha, mvua inawahangaisha. Kama sio mvua ni askari. Kama sio askari ni Shylock. Kama sio Shylock ni Fuliza. Fuliza na Shylock wamekusanya hawa watu wamepeleka kwa CRB. Hawa watu kufanya biashara ni ngumu. Ni kweli ama si kweli? Kwa sababu hawa watu wafanyabiashara wadogo wadogo hawa wa chini hawana security, hawana title deed, hawana mahali ya kukopa pesa. Nimesema mwaka ujao tutaweka pesa ya serikali kwa sako ya mama mboga. Tutaweka pesa ya serikali kwa sako ya mtu ya bodaboda. Tutaweka pesa ya serikali kwa biashara ya watu wa chini, ili wawe na pesa ya kuendesha biashara yao na wakope kwa riba ya chini. Ndio tuhakikishe ya kwamba kila biashara tunaikuza na tunaipandisha iwe biashara kubwa. Nyinyi mnanielewa? Na nimesema tutaweka bilioni 50 kila mwaka katika fund ya SMEs ambayo itawapatia pesa hawa kina mama mboga, bodaboda, wafanyabiashara wa kiosk na hao wengine wote, ili kila mtu tuinue biashara yake, tujenge uchumi kutoka chini. Ala, sijui kama tunaelewana my friends. Tuko pamoja? Tuko pamoja? Jambo la tatu, kwa sababu sitaki kuwachokesha. Jambo la tatu, mimi nimesema hivi, Mimi nimewahi kuwa waziri wa kilimo, I know what I am saying. Tuweke pesa kwa kilimo, tuhakikishe ya kwamba mkulima anazalisha chakula ya kutosha, tuhakikishe ya kwamba tunaondoa mabroka na makatel, ili mnunuzi hapa town aweze kupata chakula pia kwa bei nafuu. Tunaelewana? Tukiteremusha bei ya chakula, kila mtu aweze kujimudu, tutaanza kuishi in a country that is balanced. Kila mtu ataweza kununua chakula kwa bei nafuu, to reduce the cost of living. Gharama ya maisha itaanza kwenda chini, na gharama ya maisha ikienda chini, kila mtu, everybody can afford a decent meal. Na hivyo ndivyo tutajenga uchumi ambayo inaweza kutupatia pesa kama ushuru ambayo tunaweza kujisimamia kama Kenya. Tuache kuwa nchi ombaomba. Tunaomba China, sijui tunaomba hapa, tunaomba pale. Saa hizi madeni karibu inatupatia shida. Nyinyi mnanielewa, watu ya Bungoma? Mimi nimesema mambo matatu, my friends, in summary. Mimi nimesema hivi, mwaka ujao vile tulikuwa tumepanga ndani ya Big Four, mwaka ujao tunaanza na hawa vijana. These children of Kenya, sisi ndio wazazi wao. Tunaanza na hawa vijana, hawa ambao hawana kazi, kwanza tuwapangie ajira. Na nimesema tunaweka bilioni 100 in our first budget to make sure these young people have a decent job and they can stand for themselves and fend for themselves and fend for their families. Hii mambo ingine ya kubadilisha katiba tuongeze cheo ya huyu na yule na mwingine itangojea. Mimi nataka niulize nyinyi watu wa Bungoma. Nyinyi watu wa Bungoma, mnataka tubadilishe katiba kwanza, tuongeze mamlaka na vyeo ya viongozi, ama mnasema tubadilishe uchumi kwanza, tu sort out mambo ya hawa vijana? Tubadilishe katiba ama uchumi? Tubadilishe katiba ama uchumi? Mnasema tubadilishe uchumi? Mnasema tubadilishe uchumi? Wale wanakubaliana na mimi tubadilishe uchumi nione. Tubadilishe uchumi, sio? Na mimi nauliza nyinyi, tukibadilisha uchumi, mnataka tungojee ile itatoka juu ama tuanze hapa chini? Tuanze hapa chini. Kwa hawa vijana kwanza tuwatafutie kazi. Tuweke pesa ya kupatia hawa vijana kazi kwanza. Alafu tuweke pesa kwa sako ya mama mboga. Na tuweke pesa kwa biashara ya watu wadogo. Alafu tumshughulikie mkulima, atuzalishie chakula ya kutosha, tufukuze njaa, ndio kila mtu awe na pesa mfukoni. Yaani mnasema tuanze hapa chini, hapa kwa bottom hapa, ndio tupande tukienda juu. So mnasema ni bottom up, mnasema ni bottom up. Ama mmesemaje? Mmesema bottom up. Watu wa bottom up nione hapa Bungoma, watu wa bottom. Aya, sawa sawa, tuko pamoja. Sasa nyinyi mnajua Waswahili wamesema umoja ni nini? Umoja ni nini? Mimi nawauliza wewe nani, ngojea ngojea. Kuna watu nyuma yako wanataka kuona maneno. Ngojea. Tuko pamoja? Na hata nyinyi watu wa mabango wekeni chini sasa, wananchi wa huko nyuma wanataka kuona. Najua hustler hakai area kila siku, teremsha chini. Sawa? Neno ya tatu, mimi nawauliza kwa unyenyekevu. Sawa sawa? Sisi tumekubaliana umoja ni nini? Tumekubaliana ya kwamba ili tuweze kuunda serikali ambayo itaunganisha Wakenya wote, iweke heshima kwa biashara ya kila mtu, ihakikishe ya kwamba kila Mkenya ni wa maana, Tuunganishe Wakenya wote na tuondoe kisirani ya ukabila na tuondoe ujinga wa kugawanyika. Mimi nawauliza, tumeungana hawa wabunge wenu wa Bungoma, wabunge 5 6 wa Bungoma, tumeungana na wabunge wengine wa Kenya. Saa hizi ni wabunge 155. Tumeungana kutoka pembe zote za Kenya kwa chama ya UDA, hiyo ya mahasla, hiyo ya kazi ni kazi, itakayosababisha kila mtu aheshimike, biashara ya kila mtu iheshimiwe. Mimi nimekuja hapa Bungoma kuwauliza, jameni, tusikubali kugawanywa, tusikubali kuwekwa katika chama ya kabila hii na kabila ile. Umaskini haina ukabila, njaa haina ukabila, kukosekana kwa kazi haina ukabila. Tusikubali ukabila, ukabila ni ujinga. Nyinyi mnanielewa? Nimesema ukabila ni nini? Bungoma tunasema ukabila ni nini? Ukabila ni ujinga, kwa sababu kabila haiwezi kusuluhisha tatizo ya Kenya. Ni umoja wa Wakenya ndio itatupatia uwezo wa kukabiliana na changamoto za Kenya, changamoto za ukosefu wa kazi, changamoto za mambo ya umaskini. It is the unity of the nation, the unity of the people of Kenya that will give us the energy and the impetus to be able to surmount all our challenges. Mimi nawauliza jameni, mnakubali tuungane? Mnakubali tuungane? Mnakubali tuungane? Wale wanakubali tuungane, nione kwa mkono, nione kwa Na tumekubaliana ya kwamba sisi zote tutaungana kwa chama ya Wakenya wote, kwa chama ya mahasla wote, chama itakayoleta heshima kwa kila mtu. Mama mboga atahesabika kama mtu, kila mtu atahesabika kama binadamu. Chama ya UDA hiyo ya kazi ni kazi. Tuko pamoja hapo? Tumekubaliana chama ni UDA, ya kazi ni kazi. Hebu nione kwa mikono wala anasema chama ni UDA, UDA, UDA. Nikisema harambee tunasema UDA. Harambee! Harambee! Hiyo sauti, unajua wale watu tunashindana na wao wako na kiburi mingi, hawasikii maneno haraka, wanataka kuambiwa kwa sauti. Harambee! Sasa karibu wamesikia. Harambee! Harambee! Nikisema UDA tunasema kazi ni kazi. UDA! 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 So tumekubaliana hapo. Hapo kwa kazi ni kazi. Mwisho. Mwisho. Sasa nyinyi watu wa Bungoma, si mnajua mimi nashindana na wanaume wengine hapo? Ama hawa ambao wamenipangia? Si hao wanaume wako hapo? Sasa si mnajua mimi nashindana na mwingine alikuwa prime minister, na huyo mwingine alikuwa vice president, na huyo mwingine alikuwa deputy prime minister. Sasa mimi nataka niwaulize, kwa sababu sisi ni watu wazima, tuko na akili. Ama namna gani? Sisi ni watu wazima na hakuna mgeni hapa. Sisi wote tumekuwa around. Kwani kuna mtu ametoka mbinguni? Sisi ni wale tu tunajuana. Sasa niwaulize, si mimi nimekuwa deputy president? Si mimi lazima nitoe pia track record yangu? Haya, hapa Bungoma barabara tumepanga kutoka Chwele imefika Lwakhakha. Ni kweli ama si kweli? Si imejengwa? Hii ya kutoka Musikoma hapa si inateremka karibu inafika Mungati, si imejengwa? Ya kutoka Kapsokwony si inaenda mpaka Chepkube, si imejengwa? Sitima ndio hii, si tumeunganisha mpaka imefika watu 130,000. Si college tumejenga 5 ya TTI hapa Bungoma. Mimi nauliza nyinyi, hawa wanaoshindana na wao, kazi yao ya Bungoma County iko wapi? Kazi yao iko wapi? Waseme kazi yao iko wapi?
Kuna barabara walipanga ikajengwa? Kuna stima walipanga ikaunganishwa? Kuna mambo ya TTI walipanga hapa ikajengwa? Sasa mimi nauliza nyinyi, kama mtu umekuwa prime minister ama vice president ama deputy prime minister, umechukua muda wako ya uongozi, hakuna alama yoyote ya kazi umefanya, miaka ndio hiyo imesonga songa, karibu inafika 80. Sasa mimi nauliza nyinyi, nyinyi mnafikiri mtu akisha kufika karibu 80 ndiye atajua vile ya kupanga? Ah, bana, bana, bana. Hapana. Hii watu bwana ni wakwenda nyumbani. Ama namna gani? Kwani mtapigia mtu kura tu kwa sababu ati ni mrembo? Hii si mashindano ya urembo. Hii ni mashindano ya kazi. Na kama hakuna kazi mtu anaweza kuonyesha atembee. Ama namna gani? Tunakubaliana? Tunakubaliana? Na mimi sijasema, sijakosea. Kila mtu akuje yake. Mtu usikuje tu hapa ati oh kitendawili tena tria. Hapana, hapana. No, no, no. Hapana, Wakenya hawa wameerevuka bwana. Hawa Wakenya wanataka kujua agenda. Wanataka kujua maisha yao itabadilika namna gani. Na juzi niliwaambia hawa wanaume. Sasa unajua hii Kenya iko utapeli kubwa sana. Sasa ati mnasikia ati nani siku hizi wanakaa nyuma ya Uhuru Kenyatta? Raila Odinga, Kalonzo Musyoka, Musalia Mudavadi, Wetangula. Na hao wanaume wote hawajawahi kupigia Uhuru Kenyatta kura. Sasa nyinyi mnaenda kuketi nyuma. Siku ile Uhuru Kenyatta alikuwa anataka mtu ya kusaidia yeye akuwe rais, ilikuwa mimi. Nyinyi hamkukuweko. Sasa mnafanya nini hapo nyuma ya rais? Tokeni nyuma ya rais mkuje mpambane na mimi. Watu bwana. Ama namna gani? Hawa wanaume wawache kusumbua rais. Wacha rais apange kazi yake, afanyie kazi wa Kenya milioni 45, alafu aende aretire. Hawa wanaume wawache kumangamanga State House. Kila siku mkutano, kila siku mkutano. Mnafanya mkutano ya nini State House? Kujeni mkutano Bungoma, wenye kuamua wako hapa. Ama itaamuliwa State House? Kwani itaamuliwa State House? Si nyinyi ndio wenye kuamua? Nyinyi watu wa Bungoma bado mko na kura zenu kwa mfuko? Ama ilipelekwa State House? Mko nazo? Nyinyi ndio kuamua? Nyinyi ndio kusema? So wale wangana wanamangamanga State House waambiaje? Watoke, watoke, watoke wakuje wapambane na mimi. Ama namna gani? Ama ni aje? Si ni ukweli? Ama namna gani jameni? Sasa hii wanaume hata mimi nashangaa. Hawa wanaume. Na mimi nimewaambia, na mkitoka huko msikuje bure. Kujeni na candidate. Sasa nyinyi mmechanganyikiwa, hamjui ni huyu, hamjui ni huyu. Alafu mwisho mkishindwa mnasema kura iliibiwa. Na kwa sababu ya kuchanganyikiwa ama namna gani? Wakuje na candidate, waseme candidate fulani. Na wakuje na sera. Wasikuje tu na TV mtialala, hapana, wakuje na sera. Hii ya bottom up wakuje waseme yao ni gani. Ama namna gani? Na wawache chama ya kabila kabila. Sasa wanaume tano wanasimama hapo, wanasema tuko pamoja na kila mtu yuko na chama yake. Sasa nyinyi, isn't it a contradiction? Muko pamoja namna gani na kila mtu wako na chama yake? Hii wanaume sijui wana hata jana mimi naona hii in Kenya, it is only in Kenya where a presidential candidate invites his competitor to the launch of his presidential bid. It only happens in Kenya, nowhere else in the world. Kwa sababu ni ukora. Sasa wewe mtu mnashindana na yeye, hata unamwalika akuje kwa launch ya hii ni utapeli kubwa sana hii Kenya. Hii ni ukora. Sijui kama tunaelewana watu wa Bungoma. Tumeelewana? Mimi nauliza nyinyi, mmeshajipanga? Tumeshajipanga? Mnasema tuunde hii serikali ya mahasla. Mmesema tuunde hii serikali ya mahasla.
Tuanze na hawa vijana kwanza, tuwapatie ajira. Hebu nione wale wanasema tuko pamoja, tuko pamoja, tuko pamoja. Nikisema harambee tunasema UDA. Harambee! Harambee! Nikisema UDA tunasema kazi ni kazi. UDA! UDA! Bas, story yangu imeishia hapo mangwana. Sasa mimi tuko pamoja? Haya, wacha niulize ndugu yangu mheshimiwa.
Haya, fanya namna hivi, nione mkono, nione mkono yenyu, nione mkono yenyu. Haya, nataka kuona watu ya Bungoma mkisalamia Ruto kila mahali, nione, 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 nione. Harambee! Harambee! Hiyo sauti haijafika kando. Harambee! Bas, naibu wa rais na rais asikie. Na naibu wa rais, hawa ndio watu wa Bungoma na Bungoma ndio hii. Hawa ndio watakupea kura, mheshimiwa na makamu wa rais ama naibu wa rais. Na watatu watano hapa, Your Excellency. Kuna chairman, sasa sijui utakuwa kama na mikutano mbili. Kuna chairman yao, Oh, hako hapa. Basi. Lakini sijamuona, sio nyinyi. Your Excellency, sisi tutakupea kura zetu kama zote watu ya Bungoma. Na wale wanasema ati wewe ati umepika mikutano mingi, hajakatazwa mtu yeyote kupika mkutano yote, hata kama ni 500, hata kama ni mia ngapi. Endelea kupika mikutano zote. Hata saa hizi Your Excellency imepaki mkutano moja. Your Excellency, kuna mkutano moja imepaki pale Kitale hapo. Sasa masaa sijui utafanya namna gani, lakini watu ya Bungoma imara na rais wetu wa 2022 ndio huyu mmemuona hapa. Hakuna mwingine. Kila mtu akienda nyumbani jaribu kutafuta kura, kutafutia rais kura, kutafutia rais kura, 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 kura.
Aya, niko na muungwana anaitwa Khaoya. Naambiwa ni mtu ya kwenu hapa Kanduyi. Panda hapo bwana Khaoya usalimiane. Alafu niko hapa na Didmus Barasa. Aya, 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 aya. Niko hapa. Aya. Niko hapa na mheshimiwa Washiali wa kutoka Mumias, mpigeni makofi jameni. Niko hapa na Mwambu Mabonga, mbunge wa Bumula, mpigeni makofi jameni. Niko na hapa na Fred Kapondi, mbunge wa kutoka kule Mount Elgon, mpigeni makofi. Niko na Didmus Barasa, mbunge wa Kimilili, mpigeni makofi. Niko na Boni Khalwale, mbunge wa mtu wa kutoka Kakamega. Niko na mama anaitwa Maria Nato, anatafuta kiti ya women rep. Niko na mama anaitwa Wakwabubi, anatafuta kiti ya women rep. Niko na mama anaitwa Masibai, anatafuta kiti ya kina mama. Niko na Majenje wa Majanja wa something hapo. Wewe Didmus unataka kusemeko kitu? Haya, Didmus sasa ongeeko kitu.
Watu wa Bungoma hamjambo. Maana ya bottom up ni maanisha ya kwamba kama vile hapo Sharif Center hapo serikali ilikuja ikaangusha biashara ya mahasla na ikaacha nyumba ya tajiri. Tunataka usawa katika kuendesha shughuli na mipango ya serikali, na ndio maana tunasema tunataka serikali ya mahasla ambayo itahakikisha ya kwamba mwananchi wa kawaida anashughulikiwa. Naibu rais huyu, machozi ya wananchi ambao wamemwaga kwa muda mrefu, mateso ambayo mama mboga wamepitia, hiyo ndio imefanya Mungu amekupatia hii mpango ya bottom up ili maisha yao ibadilike, uchumi yao ikuwe ya sawasawa. Na hiyo utakuwa na wewe, you are God sent. God bless you. Karibu tena Bungoma.
Watu wa Bungoma, wacha mimi niseme asante sana. Orio muno, Nyasaye amulinde, Nyasaye amulinde, Nyasaye amulinde. Mungu awabariki sana. Asanteni sana. God bless you. Asanteni.
Niwekee kwa kiti.
Wamekudharau, hata wengine wanatoa matusi usiku na mchana.
Mambo, naona kuna mambo. Basi Bungoma hamjambo? Bungoma hamjambo? Bungoma mulembe? Muli balamu? Muli mwoyo? Musangalile? Mwami Yesu afume. Bwana Yesu asifiwe. Simunisalimie Bungoma namna hiyo, munisalimie namna hiyo, namna hiyo, namna hiyo, namna hiyo. Hey! Naona nyinyi mmejipanga. Mmejipanga, sivyo? Na mimi nimefika hapa leo. Mimi nimefika hapa leo ili tukubaliane na watu wa Bungoma. Sawa sawa. Nimesema hivi. Hii Kenya, sawa sawa. Hii Kenya ni nchi yetu sisi wote. Na tunasema hivi, yale kazi yote tumefanya. Tafadhali hii mabango wekeni chini sasa, tuongee na wananchi kwanza, tafadhali, tafadhali. Asante sana. Mimi nimesimama hapa kwa sababu imefika wakati sisi kama Wakenya lazima tujipange. Si namna hiyo Bungoma? Ile kazi tumefanya, tumefanya. Tumejenga reli kilomita 700. Tumejenga mabarabara kilomita 10,000 ikiwemo za hapa Bungoma. Tumeunganisha stima kutoka watu milioni 2 mpaka imefika watu milioni 8. Tumejenga shule ya teknolojia hapa Bungoma, tumejenga shule ya teknolojia 5 mpya hapa. Tumeweka karibu shilingi milioni 800 kwa hiyo kazi. Tunaelewana? Lakini hiyo kazi hata ingawaje imefanyika, kuna kazi ya muhimu ambayo lazima tutimize. Watu wa Bungoma tunaelewana? Na nimesema hivi, hii boss, wachana na hii kibao kibanda. Tumeona Bungoma stage team matatu bas. Sawa sawa. Sawa sawa. Mimi niko area, msikuwe na wasiwasi. Mimi niko area. Na mnajua mimi ni mtu wa kujipanga. Na mnajua mimi si mtu ya kitendawili. Ala. Mimi ninasema hivi ya ajira. Tulikuwa tumepanga mambo ya hospitali. Tulikuwa tumepanga mambo ya kilimo. Lakini Kenya si yao peke yao. Hawa watu waache nani, waache maneno nani. Sijui kama tunaelewana watu wa Bungoma. Ndio mimi ninasema nikisimama hapa Bungoma. Budget ya kwanza tuweke pesa bilioni jiongezee vyeo. Hiyo ni